Naam, mtazamaji, wakazi wa eneo bunge la Kibra wanashiriki uchaguzi mdogo hapo kesho kuweza kumchagua mbunge mpya kufuatia kifo cha Ken Okoth aliyefariki mwezi Julai baada ya kuugua saratani kwa muda. Wagombea 24 wanashiriki kinyang'anyiro hicho cha hapo kesho, huku vituo vya kupigia kura vikifunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi hapo kesho, huku tume ya uchaguzi nchini IEBC ikisema kwamba matokeo ya uchaguzi huo hayatatolewa kwa njia ya kielektroniki. Stephen Leto kwa sasa yuko Kibra kutueleza hali ilivyo na tujuze ni kwa nini matokeo hayo hayatatolewa kwa njia ya kielektroniki.
Naam, asante sana Lulu. Kweli kwamba hapa Kibra sasa ni joto sasa linalo waingia wenyeji wa hapa ni uchaguzi wa hapo kesho. Hapa nilipo ni katika uwanja wa DC katika eneo la Kibra, ambapo ndipo ilikuwa uwanja wa kugaragazana kwa wanasiasa wakipigia debe wawaniaji wa kiti hichi cha Kibra katika viti mbalimbali, lakini sasa uwanja huu umegeuzwa sasa kuwa ni kituo cha kupigia kura, huku nyuma yangu wakiwa wakiweza kuweka hema zaidi ya 10 ili kuweza kuwa ama ili wenyeji wa Kibra wa eneo hili waweze kuweza kupigia kura. Na katika maeneo mengine hali si tofauti, manake maandalizi kama haya yanaendelea. Hapo awali tuliweza kuwa katika eneo la NCC ambapo ndipo itakapokuwa kituo kikuu cha hesabu ya kura katika uchaguzi mdogo hapo kesho, na tukaona kwamba maandalizi yalikuwa yakifanyika, ikiwemo mabasi ambayo yalikuwa yameweza kuweza kutolewa ili kuwezesha kusafirisha stakabadhi za kupigia kura kutoka eneo hilo hadi vituo zaidi ya 180 ambazo zipo hapa ambapo vipo hapa katika eneo bunge la Kibra. Uchaguzi huo ukitarajiwa kung'oa nanga asubuhi na mapema, wawaniaji mbalimbali zaidi ya 20 wakiwemo mgombea wa chama cha Jubilee McDonald Mariga, ambaye yeye hataweza kushiriki ama hataweza kushiriki kupiga kura hapa Kibra, manake si mpiga kura hapa Kibra, na watakaoshiriki kupiga kura hapa mapema asubuhi ni akiwemo mwaniaji wa chama cha ODM ambaye ni Bernard Okoth almaarufu Imran, Eliud Owalo wa chama cha ANC, Hamisi Butichi wa chama cha Ford Kenya na wengine wengi ambao wataweza kushiriki katika uchaguzi wa hapo kesho. Kwa hivyo mengi tunaweza kutarajia hapo kesho uchaguzi huo utakapong'oa nanga, lakini la mno ni kwamba usalama umeweza kuimarishwa, na tulipozungumza na atakaye ama msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Kibra, Bi Beatrice Muli, ameweza kutuarifu kwamba kutakuwa na polisi wawili katika kila kituo cha kupigia kura ambayo nimekwambia kwamba ni vituo 183. Kwa hivyo kwa sasa sina mengi, ila tutarejea kwenu saa 3 kamili na taarifa kamili, manake kufikia wakati huo basi stakabadhi zote za kupigia kura zitakuwa zimefika hapa katika eneo la Kibra katika wadi zote tano, ikiwa ni Sarang'ombe, Lindi, Makina, Laini Saba, Woodley na hata Lindi. Kwa hivyo kwa sasa takurejesha kwako Lulu, lakini baadaye tutaweza kuwajuza watazamaji wetu mengi zaidi. Kwako studioni Lulu.
Shukran sana Stephen Leto kutoka Kibra. Mtazamaji ametujuza mengi kuhusiana na zoezi la hapo kesho, na hapo mwendo saa 3 ataweza kutujuza mengi zaidi. Na kumbuka usikose kujiunga nasi hapo mwendo wa saa 11:30 hapo kesho, tutakuletea matokeo hayo moja kwa moja na